Niambieni historia ya machali kupenda kusengenya. Tuseme tu kweli. Machali mnapendanga udaku somehow.
Hapana.
Ha?
Hapana, hakuna kitu kama hiyo.
Nimekosea?
Hapo wewe umekosea.
Ah. Ah.
Na wewe mwanaume wako hivyo, wewe si mwanaume kamili. Mwanaume mwenye anaenda kupelekeze.
Wanaume mnasengenya, mnasikia?
Alafu hiyo kitu, ya kichuchuchuchu kwa mwanaume haifai. Mpaka kwa Biblia, kwa Qur'ani yote imekatazwa, inaitwa mnafiki. Na kwa mbaya kama mnafiki. Huo ndo mtu wa kwanza kwanza kwenda motoni.
Unapata kuna tofauti ya kusengenyana na kuchanuana. Kusengenyana ni hiyo, kusengenyana ni ile sasa unapata niko na story ya huyu napigia huyu mwanaume mwenzako, unanipata?
Na hutaki ajue.
Na utake ajue.
Lakini wanaume ni wazi, hata ukitaka unaitwa unaambiwa.
So wanaume mkisengenya hiyo ni kuchanuana, si kusengenya.
Hapana, kama msichana mrembo akipita, na hata kama labda tuko na mabibi vitu kama hizo, macho haina pazia, tutaangalia, tutaifuata mpaka vile itapotelea.
Sema tuongee tu kweli. Eh. Ah. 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 Ah.
Lakini ni kuangalia, si dhambi.
Lazima tu define mwanaume kwanza ni nani, sawa?
Ah. Ah.
Juu tena kuna wanaume na kuna vijana, au ni hizo ni set ngapi tofauti?
Mm. Mbili.
Mbili. Na kwa hiyo topic tunapiga wanaume, mwanaume kuna maturity fulani yenye iko nayo. Mwanaume hata sana sana ikuwagi hata ni miaka sana kuliko kukomaa.
Mm.
Na hapo ndo utapata kuna mwanaume yuko na miaka 19 na kuna kijana yuko na miaka 35.
True, true.
Sawa?
Mm.
Kwa sababu huyu mwanaume yuko na miaka 19 ni mwanaume mwenye amejielewa.
Amemachua.
Amestiri kwa mwanaume vile inafaa.
Koma. Mm.
Hata ukimwona shughuli zake nini nini ziko sawa.
Mm. Mm. Mm.
Hapo sasa unajua hapo inakuwa maongezi inabadilika.
Mm.
Lakini ukipata vijana, unajua vijana bado tu wako na ruhusa ya kufanya venye wanajisikia.
Mm. Mm.
Hapo tena kitu kingine pia tunafaa kuangalia kwa hii society yenye sasa tuko ndani, unapata vijana wengi wanalelewa na wamama.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mabuda wako absent.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na unaigaga sana ule mtu unakaa naye sana mwenye amekulea.
Yeah, true. Mm.
Ni ngumu sana kutoka kwa hiyo mzizi. So unapata yeye wamama ndio wanaongea, unapata yeye na hiyo ndio environment amekuwa.
Oh, so machali wenye wamekaa around mademu wengi wanaanzanga hiyo tabia ya kusengenya.
Sawa? Hiyo ni challenge, hiyo ni challenge kwanza kabisa, kwa sababu sasa unapata huyu mwanaume ana grow up akiona hizo ndio vitu zinafanyika kando na yeye, karibu na yeye, na hizo ndio vitu ataiga, kwa sababu pia mwanaume huita mwanaume mwingine, yani mwanaume ndio huita wanaume kwa mwanaume mwingine.
Ah. Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio maana baba waga ni mtu muhimu.
Yeah. Important. Yeah.
Sasa ni vitu yani tunaweza sema, lakini pia vile wenzangu amesema hapo, wanawake pia kusengenya lazima idefine different, kwa sababu sisi tunaweza kaa tuongee kuhusu jambo, hatusengenyi mtu, tunaongea ukweli.
Mm. Mm.
Unajua pia kuna ukweli. Masengenyo ni nini pia? Masengenyo iko na ukweli ndani kweli au? Juu nikikaa tuongee na kachumvi.
Iko na ukweli na iko na Royco na kachumvi. Yeah.
Sasa kwa hivyo inamaanisha tukikaa hivi sisi wanaume na tuongee jambo lenye na ukweli, hatusengenyi.
Mm.
Sivyo ndio inamaanisha bila kuongeza.
Bila kuongeza chumvi. Mm. Mm.
Basi tuko sawa hivyo.
So nyi huwa mnasengenya?
Sisi yetu.
Najitetea.